Ndio mida sasa ya kudundadunda viwanjani haraka upesi, wananiita Yoshua Makori, kiungo wa klabu ya Gaspo Youth inayoshiriki ligi kuu ya wanawake humu nchini. Winnie Kanyotu ana imani ya kuichezea Harambee Starlets siku moja. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 23 alisaidia Gaspo Youth kumaliza ya pili katika ligi kuu ya wanawake humu nchini msimu uliopita nyuma ya mabingwa Vihiga Queens. Kanyotu alitia kimiani mabao 15 msimu jana, ambapo bao lake zuri zaidi lilikuwa wakati wa mechi dhidi ya Thika Queens waliotoka sare ya mabao mawili uwanjani Thika. Mazoezi unafanyaje?
Mazoezi unajua sasa inabidi unakuwa na personal training. So mostly nakuwa na hizo morning run, then na workout home.
Nimekuona unafunga funga mabao katika ligi ya kandanda ya wanawake. Lile bao ulitumia mbinu gani kulifunga bao safi kama lile?
Composure yangu tu nilijicompose, alafu nikaona kipa ametoka, nika place ball juu yake.
Hawa Vihiga Queens ndo wanatawala hii ligi.
Siwezi sema hivyo, but at the moment nao wamebeba mara kaa tatu. So ni challenge kubwa sana.
Ndoto yako ni gani katika kandanda ya kina dada?
Ya Kenya ama Europe?
Kenya tuanze nyumbani alafu tutoke nje.
Kenya naweza taka kupata cup nicheze national team, though nimekuwa kwa team but sijai kuwa at least sijaivaa like jezi ya Kenya nicheze, but inaweza kuwa ni privilege sana kwangu kuchezea national team.
Uko ng'ambo?
Ng'ambo naweza taka kuchezea Arsenal.
Sasa uko na miaka 23. Na timu gani na gani umechezea labda kabla ya kuja hapa Gaspo?
Nilianza na Mathare vile nilitoka primary nikaingia high school. Mathare wakanichukua, walinispot sababu ni Maisa. Nimekuwa nikichezea Maisa sana. So after kunispot nikawachezea like season ka tano. Then ndio nikaenda Old is Gold, nikaenda Gaspo sasa till now.